Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea poa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutusupport, lakini karibu kwa mara nyingine na wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa, sehemu pekee inayokupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanazungumzwa sana kutokea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Sasa story ni nyingi by the way, lakini miongoni mwa jambo ambalo linazidi kutrend no matter kwamba lilitokea siku za nyuma ni hii kuhusiana na birthday party ama birthday ya huyu mtoto wa Diamond, mtoto wa kwanza wa Diamond, Tiffah. Nikisema mtoto wa Diamond, watoto wake wengi ama watoto wake wawili wote wamenanilia wana birthday mwezi huu. Lakini zaidi ni ya Tiffah ambayo ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8. Mpaka sasa hivi bado mapicha picha yanapostiwa sana, lakini wengi sana wanamuishi wale ambao hawakuweza kumuishi, lakini wengine tu wanaposti picha zake kwa sababu amepiga photoshoot kali sana akiwa na mama yake, lakini hata mwenyewe na muonekano wa kipekee kabisa. Wewe mwenyewe unaweza ukachukua ukaiposti alafu ukajisikia raha. Ndio vitu ambavyo vinafanyika. Sasa miongoni mwa star maarufu aliye na yeye aliyejitolea muda wake katika komposti nanilia Tiffah, imeonekana yani yeye ndo kakosea. Unajua, yani wengi wamemposti, lakini baada ya kufanya yeye huyo mwanadada ndo watu wakaanza, he jamani, mbona hivi sasa? Jamani, binadamu hawana jema, ukifanya wanasema, ukitulia wanasema. Sasa sielewi hili jambo linakuwaje. Well, ukitaka kujua ni nani na watu wametoa povu gani ama watu wamezungumza vitu gani kuhusiana na hiyo wishes ambayo amepewa Tiffah usiku wa jana, na je ni mdada gani ambaye amemuishi? Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza ama kitu gani ambacho nahitaji kukishirikisha. Right now nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia hapa hapa, lakini usahau kulike na kushare pia. Well, kupitia Instagram bana, nimeona kwenye page za Udaku hii story ina trend sana na inazungumzwa kwa namna ambavyo unajua bali linaweza likatokea jambo afu kila mmoja akalizungumzia kivyake. Lakini pia kuna hii issue ya Mama Dangote kuonekana anaongea na Zari kupitia video call. Sasa haya mambo yote ukiyalinganisha unaona kabisa kweli dunia inaenda kwa kasi sana. Halafu kweli hatutaki kukaa na mambo moyoni. Of course tunatakiwa tujifunze vitu kupitia kwa hawa watu. Anyway, usiku wa jana Insta story ya Wema Sepetu bana aliposti picha ya Princess Tiffah na kumuishi birthday, ikiwa jana ni tarehe ambayo sio ya birthday ya Tiffah, lakini kama nilivyokuambia kwamba watu bado wanaendelea kumpost wale ambao hawakuweza kumpost kumuishi siku ya birthday yake, lakini hata wengine wanaojisikia tu kuposti picha zake. Sasa Wema kupitia Instagram, I mean Insta story yake kwa Instagram alimposti Tiffah, akaandika a pretty little girl named Tiffah, alafu kwa chini akaandika happy 5 birth baby Tiffah Dangote, you are a superstar baby girl, akamtagi pale Princess Tiffah. Yani ni kwamba na yeye amekubali kwamba huyu Tiffah ni bonge moja la superstar. Of course ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga. Sasa nimeona imepostiwa kule kwenye peji za Udaku, alafu wengine wakaanza kutafsiri wao, oh, imekuwaje? Oh, kuna watu wengine wakimwona tu Diamond yuko single wanaanza kujipendekeza kuonekana wao wana roho safi, kwamba na vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa. Anyway, ngoja nikuendee kwenye moja kwa moja kwenye comments ambazo zipo kwenye posti ya Jema Udaku. Aliposti hiyo kitu, watu wakaanza kusema ho jamani, mbona zikawa nyingi sana, mbona Wema Sepetu anafanya hivi? Na ni kitu ambacho of course hakijawahi kufanywa muda mrefu, na vile inasemekana kwamba wawili hawa walishawahi kuwa na beef, yani huyu Wema Sepetu pamoja na Zari, yani kwamba kipindi kile kulikuwa na beef. Kama unakumbuka alitoka Wema Sepetu kwa Diamond, then hatujakaa sawa ndo akaingia Zari. Unaona, kwa hiyo mtu kwa kila kawaida tu afu akili zetu za wanawake kuna kuwaga kama tu, yani ufahamu wetu si unakuwaga finyu sana kwa habari hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yule aliyeingia pale ndo yule aliyenitoa mimi ili aweze kuingia yeye. Sijui labda huenda ndo alifikiri hilo, ndo maana wakawa hawana maelewano mazuri, kuwasiliana vile vile hatujawahi kuona urafiki wa karibu kabisa kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari. Kwa hiyo hii ndo ilipelekea watu wahisi huenda kuna ugomvi kati yao ambao unaendelea, kwa sababu hatujawahi kuona haya mambo. Na kila mwaka Tiffah anatimiza birthday yake, mwaka huu ni mwaka wa 5 tangu azaliwe, lakini hatujawahi kumuona Wema Sepetu amefanya hivi. Watu wanasema ameyafanya haya Wema Sepetu kwa sababu anamwona Dai yuko single.
Ama ni vipi? Unaona? Huyu mwingine akasema roho ya kumove on, lakini nyingine akasema jimbo liko wazi, wa kujikomba watakuwepo. Yani kwamba Diamond yuko single ina maana ya kwamba jimbo liko wazi. Kwa hiyo wapo wanaojikomba komba ili Diamond aone kwamba kumbe una roho safi, unawaposti hadi watoto wangu, kuonekana kwamba unajali hadi watoto wangu, unaona? Lakini kuna mwingine akasema kuna kitu na check, huyu sijui ka comment kitu gani. Lakini kuna mwingine akasema yani huyu kiumbe sijawahi mpenda, yani anasema kwamba hajawahi kumpenda Wema Sepetu. Huyu mwingine akasema jana kamposti mtoto wa Hamisa, mbona hamjachukua na kuziposti kwenu, leo kaposti wa Tiffah, basi mnahangaika ko. I say. Yani kwamba alimposti, alimuishi hata Dylan kwa sababu naye alikuwa na birthday yake tarehe 8. Watu hata hawajapukutika, wameona ni jambo la kawaida. Lakini kitendo cha Wema Sepetu kumposti huyu Tiffah ndo limeonekana ni jambo la ajabu sana, na mapicha na hizo posti kusambaa sana kwenye peji za udako. Huyu mwingine akasema anajisemea Mange, mtu pekee domo akifulia atakayempenda ni Wema tu, hao wengine wananusa tu ela kisha wanasepa. Huyu mwingine anasema wachawi wanazidi kuongezeka. Huyu anasema mabifu ya nini, watu walishakuwa, let love lead bana, unaona. Kwa hiyo kuna wengine wamesema kwamba haya ni maisha ya kwamba amemwona yuko single ndo anaanza kujikomba komba. Alafu hilo nimeona hata ni dongo ambalo amepewa Zari baada ya kuonekana anaongea na Mama Dangote kwenye video call, ambalo ni jambo ambalo hatujawahi kulishuhudia muda mrefu sana, na wengi sana walikuwa wanajiuliza kama Mama Dangote anapata picha za wajukuu zake Tiffah na Nillan, au kama Mama Dangote anaongeaga na Tiffah na Nillan kupitia video call, je, anaongea kwa simu ya nani na ni nani ambaye anaruhusu kufanya hivyo? Japokuwa wana mawasiliano, japokuwa yani vile ni kwamba hawawezi kumanage simu, unajua ni kwamba ni watoto wadogo na bado vile vile wanalelewa, kwa hiyo simu ni lazima itakuwa ya mama. Lakini wengine wakawa wanasema huenda simu ikawa ya mfanyakazi, japokuwa sasa hivi kuna maelewano mazuri kati yao, lakini watu walikuwa hawaamini kama Mama Dangote huwa anatumia simu ya Zari katika kuongea na wajukuu zake, unajua vile. Lakini imetuthibitishia kwamba Baba Dangote ili aongee na wajukuu zake lazima aongee kwanza na Zari. Hapa nimeona kwenye hii video ambayo inasambaa ilikuwa inaonekana kwamba wanazungumza kupitia video call, Mama Dangote akawa anaongea na Zari, akawa anamwishi Tiffah birthday, lakini huyu Zari akawa anamwambia wanaoga. Mama akasema kwamba basi waache kwanza waoge, wakimaliza nitaongea nao. Of course walikuwa katika harakati za kuoga, Zari akamwambia wanaoga bana, unaona. Alafu nikasikia Zari kisauti chake anamwambia Tiffah, bibi anataka kufanya nini, kukuishi birthday na vitu vingine kama hivyo. Akamwambia say thanks to bibi, unaona. Lakini kwa kuwa hawakuwa na katika hali ya utulivu kwamba bado huyu alikuwa anaoga na vitu vingine kama hivyo, na hizo walipigana tena baadaye, unajua. Lakini kuna nyingine tena ameiposti Zari akaandika pale Insta story, nayo akaandika how Mrs. Rally J aka Bisanura is chilling, I say. Mi sielewi haya mapenzi yamerudi lini tena, au ndo yale yale nimesikia watu wanasema Diamond yuko single sasa lazima watu wajipendekeze hadi kwa mama mkwe. Sasa tutaona mengi mwaka huu. Mi sielewi kwa nini watu wanajikomba komba zaidi kwa huyu mwanaume, kwa kuwa yuko single au kwa kuwa ametangaza kuoa hivi karibuni. Yaani kwamba mpaka kufikia Idi ya mwaka ujao atakuwa ameshaoa. Hivyo kila mmoja anajikomba komba katika kujiweka position nzuri ili Diamond amuone yeye anafaa zaidi na vitu vingine kama hivyo. Of course mpaka sasa hivi watu wanasema hatujajua mtu ambaye atakayeolewa na Diamond, Diamond atakayemuoa, lakini credit nyingi watu wanasema ziko kwa Zari. Huenda sasa hivi hatujui, anatuficha tu, ila mwisho wa siku inaweza likawa hivyo, kwa sababu kupitia Juma Lokole na yeye vile vile Instagram aliposti picha ya Zari pamoja na ya Tiffah, akaandika mpaka sasa hivi uhakika wa kwenda South Africa, msinigombanishe, nishachoka vikopa vyenu msio. Yani ni kwamba mpaka sasa hivi wao team WCB kupitia bosi wao Diamond, uwezekano wa kwenda South ama wa kurudi South ama hivyo yani upo. Sasa huko South wataenda kufanya nini kama sio kuchukua jiko? Anyway, huyu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wanaongea utani na hawachelewagi kubadilika. Kwa hiyo tutaona mengi mwaka huu na tuendelee tu kusikiliza issue itakuwaje, lakini kubwa zaidi ndio hili la Mama Dangote kuonekana kuongea na Zari kupitia video call, lakini kuna huyu Wema Sepetu kumposti Tiffah kwa mara ya kwanza kabisa. Je, hili umelionaje? Je, wanajikosha kosha kwa kuwa Diamond Platnumz yuko single ama ni vipi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.